Serikali ya Kenya kupitia ofisi ya kamishna wa Trans Nzoia imetoa mpango wa kuelimisha waendesha bodaboda ikiwa njia ya kupunguza visa vya ajali zinazohusisha za barabarani. Sekta ya bodaboda ni sekta mojawapo ambayo imekumbwa na changamoto ya ajali nyingi barabarani.
Akiongea katika mkutano wa wanabodaboda ndani ya jengo la kumbukumbu la Kitale, kamishna wa Trans Nzoia Sam Ojwang alisema kuwa ajali nyingi za bodaboda zinaletwa na kutoelewa kwa sheria za barabarani na wanabodaboda, vilevile utovu wa nidhamu barabarani.
Imeonekana ya kwamba vifo ya watu wetu wanabodaboda imezidi kuongezeka kila uchao. Kama 2019 zaidi ya wanabodaboda 1,000 walikufa kutokana na accidents ambazo zinatokea.
Ojwang alisema mpango huo wa kuwaelimisha waendeshaji bodaboda utasaidia kupunguza ajali kwani wanabodaboda watapata maarifa yatayokuwa ya manufaa barabarani.
Hii registration tutaifanya, tulikuwa tumeiweka kwa ground lakini haikuwa imeshika. So tunashukuru serikali kwa kureinforce hii sheria, na pia naomba bodaboda wenzangu wote penye tuko, huu ni wakati wa kufanya kazi, sio wakati wa vita. Tudumishe amani, tuende mbele ili tupate haya manufaa.
Hii ni baada ya sekta ya bodaboda kushtakiwa kuficha wahalifu na kuendesha shughuli za kuuza dawa za kulevya pamoja na bidhaa zingine haramu.
Lakini utapata mmoja, wawili, watatu wamehusika kwa kufanya uhalifu ama kuhusika kwa mambo ya uhalifu, kwamba wamesafirisha bangi, wamesafirisha wahalifu kutoka hapo wakaenda pale, labda hakujua. Hiyo pia ni jambo ya safety tunaoangazia, ili wanabodaboda kwa vile ni watu wazuri, watu wetu watu wazuri, wanafanya bidii, tusaidiane kutoa kati yao ule anaweza kuwa anaharibu jina mzuri ya bodaboda.
Wangari Mwangi, Look Up TV, Nairobi.